Ya diwani wa kata ya Hazina kwa hiari yangu mimi mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote, nikiwa na akili timamu, natamka kuachia nyadhifa zote nilizokuwa nazo ndani ya Chama cha Maendeleo na Demokrasia CHADEMA. Hivyo nimeamua mwenyewe kumuunga mkono Rais mtukufu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kazi nzuri sana anazozifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Na ni kwa nini nimeamua kuachia ngazi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi? Chama nilichokuwa nakitumikia cha CHADEMA kilikuwa hakina mwelekeo, dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo. Badala yake wanakuwa wakipinga na kila kitu, hata kinachoonekana dhahiri kwamba hiki ni kitu ambacho rais wetu mtukufu anakifanya. Pili, uadilifu unaofanywa na viongozi kwa kujigamba hadharani bila aibu kwamba rais hajafanya chochote. Kwa kitendo hicho, mimi kama Mtanzania mwana maendeleo nimeamua kupingana nao na kuachana nao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kusukuma gurudumu analoendelea nalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu ya nne, mimi kama mwana Dodoma, watu wote wanafahamu kazi anazozifanya sasa hivi katika mkoa wetu wa Dodoma. Kama tutakuwa tunapinga kila kitu, Dodoma wote mnaifahamu ilivyokuwa, lakini kwa juhudi zake, busara zake, hekima yake aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu, amebadilisha mji wa Dodoma kuwa mji mkuu wa serikali, kuwa mji mkuu na kila kitu sasa hivi watu mnaona. Kwa jinsi hiyo nimeamua kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mmoja wa wanadodoma hapa. Hivi navyo, waandishi wa habari, naomba wananchi wangu wa kata ya Hazina walioniunga mkono, tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kama kweli ni wanadodoma na ni Watanzania ambao wameamua, rais wetu ameamua kuleta maendeleo ya nchi hii, tumuunge mkono kwa dhati, bila visingizio, bila chuki, bila kusema, bila kusengenya na wala bila kupapasa au kuremba. Tuseme tu ukweli, rais wetu anafanya kazi nzuri. Leo hii natamka na ninarudia, kwa sababu watu wanasema kwamba watu wanashawishiwa, wananunuliwa. Mimi sijanunuliwa, sikushawishiwa. Nimeondoka mimi mwenyewe nikaenda kanisani. Baada ya kurudi, nimeamua mwenyewe kuwaita waandishi wa habari nitangaze hadharani, Watanzania wote wanisikie na wanielewe. Na waomba Watanzania wenzangu wanaonisikia, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Magufuli, Mtanzania halisi. Ndugu watangazaji, nachoomba na ninaomba wanahazina, kama mnanisikia, tuendelee kumuunga mkono. Tuendelee kumuunga mkono. Nilipigiwa kura nyingi na nyinyi kwa kuwakilisha, sitawaangusha. Nafikiri maendeleo niliyoyaleta kwa muda wa miaka miwili na nusu mitatu hii mnayaona. Kwa hiyo ninachowaomba, tuendelee kushikamana na umoja wetu ule ule, kusitokea adui yoyote kupenyeza sehemu yoyote na kuwaletea virusi vya uchochezi. Nachowaomba wanahazina, tuendelee kudumisha umoja wetu kama tulivyokuwa tunadumisha. Na kuanzia leo hii mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama chenye kasi, chama kinachofufua viwanda vyetu kama anavyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Tanzania ya viwanda, sio Tanzania ya marumbano. Nimetoka kwenye Tanzania ya marumbano naingia kwenye Tanzania ya viwanda. Asante.